Tatizo ni mfumo wa uendeshaji wa klabu. Mpaka sasa hivi watu hawajui mabadiliko yale yameishia wapi ule mchakato. Umeona? Ndio maana sometime moja mimi huwa najiuliza kama vipi serikali inaona huo mchakato kukamilishwa ni shida, basi watu waambie sisi bwana, huu mchakato ni mgumu kukamilika. Huenda hata mwekezaji naye anaogopa kutia vyuma moja kwa moja. Kwanza mpaka hapa na msifu Mo Dewji kutia hela sehemu ambayo hujui kama hilo kitu mnachokifanya kitakuwa au hakitowezekana. Hata hapo na msifu anatoa hela nyingi sana Mohamed Dewji. Anatoa fedha nyingi sana. Mimi huwa naongea na baadhi ya watu wa karibu ambao wanatembea na timu kwa sababu tunafahamiana. Wanasema kabisa jamaa anatoa pesa na yale ni mapenzi alionayo kwa klabu. Kwa hiyo nalo tunamsifu. Angekuwa tajiri mwingine angesema bwana, mimi sitoi 100, tumieni hivyo vyanzo vya mapato ya klabu mnavyovipata ndo muendeshe klabu. Nafikiri tusingekuwa mpaka hapa sisi namba 5 kwa ubora barani Afrika Simba, tusingefika hapa. Lakini yule bwana anaekeza hela, hajui mchakato wetu wa mabadiliko kama utakubali au utaferi. Mpaka sasa hivi mwaka wa 7 huu.
Unadhani nini kinakwamisha hasa?
Ndo hapo sasa mimi pamoja na wanachama wenzangu huenda tukawa hatujafahamu zaidi kinachokwamisha, lakini kwa kumbukumbu zangu tumesharudia mikutano, imeshaitishwa mikutano kama si chini ya mara 3 na kuletewa baadhi ya vifungu tuvirekebishe kwa madai kuwa vimerudishwa kule katika mambo ya mchakato wa mabadiliko. Kwa hiyo vifanyiwe urekebisho ili virudi kule mambo yaishe, lakini day to day miaka inaenda bado unaona jambo haliishi, linaendelea vile vile. Kwa hivyo kwa kweli hapo kuna ugumu sana kujua nani anakwamisha. Nakumbuka hata siku za nyuma mwekezaji mwenyewe alishawahi kusema nitawataja watu wanaokwamisha nini mabadiliko. Hajawahi kutaja hata yeye mwenyewe. Kwa hivyo hapo ni kizungumkuti. Hili nalo linaweza likawa tatizo lingine, ndio linasababisha sasa mfumo wa uendeshaji wa klabu unavyojiendea, mambo yanavyoenda, watu wanachanganyikiwa, waelewe wamshike shati nani. Ndio maana pengine lawama anapewa Mangungu moja kwa moja. Lakini kusema la ukweli kiuhalisia Mangungu hapaswi kulaumiwa kwa mfumo ambao tunaendeshwa nao kwenye klabu. Kwa mfano sisi wenye viti wa matawi, wewe mtafute mwenyekiti yoyote wa matawi ukiniacha mimi, sisi huwa tunafanya vikao, ule Mangungu anaitishaga vikao vya wenye viti wa matawi na makatibu wetu, tunaendaga tunaongea vitu vya siri, siwezi kuvisema, lakini huwa tunaongea vitu ambavyo tunaona viende kwenye bodi, tunamuagizaga ili swali fikisheni kwenye bodi na lipatiwe ufumbuzi, kwa sababu bodi ndio inaamua kila kitu cha Simba. Ukiachilia mbali na mkutano mkuu wa wanachama, bodi ndio imepewa mamlaka kikatiba kuamua vitu mbalimbali vinavyofaa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo vya kumwagiza viende kwenye bodi, sisi huwa tunamwagiza, na yeye huwa tukirudi kwenye kikao kingine anaambia nimekipeleka, kama kimefanywa kazi hakijafanywa, tunazungumza pale katika vile vikao. Kwa hivyo angekuwa sio mtu mshirikishaji wa wanachama, tusingekuwa si wenye viti wanachama tunaitwa, tusingekuwa tunaenda kukaa vikao. Huwa tunakaa vikao karibia msimu wote, mwanzo wa msimu kwa mwezi tunakaaga vikao si chini ya mara 2 mara 3. Hasa tukishaingiaga mechi za kimataifa pale huwa tunafanya vikao vingi sana vya kuijenga klabu, vya kuona sisi tunawezaje kufika nchi ya ahadi, maana sisi tuna malengo makubwa sana kwenye soka la Afrika ukiachilia na ligi za ndani hapa.
Ukisikia story kwamba Simba inataka kuuzwa unapata taswira gani, au unasikia hayo maneno kwa chini chini?
Mimi nikisikia siwezi kushtuka kwa sababu Simba sio andazi tu la kuuza tu. Maana andazi ndo unaenda hapo unaliuza mara moja. Simba ni taasisi. Ukiachilia mbali kuwa Simba ni taasisi, lakini hata serikali yetu bado inamlika kwa sababu inajua nusu ya raia wake wa nchi hii wana mahaba ya dhati na hii klabu. Kwa hiyo Simba haiwezi kuuzwa tu kama andazi, yao yanabaki kuwa maneno ambayo yanachochea zaidi ghasia kwenye klabu. Kwa hivyo sina shaka mtu akisema hivyo, kwa siwezi kushtuka kwa sababu najua haiwezi kuwezekana, sio kitu cha haraka haraka na sio kitu rahisi. Mimi nabaki kulia hivyo, na huu mfumo wa mabadiliko kama unabadilika uishe, ili tupange safu nzuri ya kuiongoza klabu. Pengine hii migogoro migogoro huenda ikaisha kabisa, na kama haya mabadiliko yameshindikana, basi pia tuelezwe, ili sasa wanachama turudi tujue klabu itaendeshwaje.
Kwa maana hiyo mnahitaji mkutano wa dharura.
Mimi binafsi sihitaji mkutano wa dharura, ila kwa hao wenye malalamiko, kwa sababu njia wanayotumia kulalamikia si sahihi kwa mujibu wa katiba yetu. Inatakiwa yale hoja zao na malalamiko yao yamalizwe kwenye mkutano. Basi kama viongozi wakiona iko haja ya kuwasikiliza wanaolalamika, wanaweza kaitisha mkutano wa dharura, na mimi kama mwenyekiti wa tawi Utaratibu huwa unaeleweka, zikija pale za kuambia wanachama nitawaambia, na mie pia nitakuwepo kwenye huo mkutano, na mimi kama nina hoja nitaitia pale. Ndio mambo yanavyokwenda hivyo.
Dirisha la usajili limefunguliwa na mambo ndo kama hivyo yanavyozua taharuki, mara ili Mpanzu anaondoka, mara hivi. Unadhani Simba mnaenda kujenga tena timu katika msimu unaofuata na kukosa tena ubingwa?
Kwanza nikuibie siri dada yangu, ukitaka kuona mashabiki wa mpira wa Tanzania, sisi sometime ni watu wa ajabu. Yaani kiongozi awe na timu nzuri inavyoweza, kama hivi watani wetu si wamechukua ubingwa, maana yake timu yao iko vizuri, si ndio? Wakae tu wale wakina engineer wasikae bila kusajili huu msimu, zitapigwa ngumi. Wameshazoea, wanaona kama fashion kusajili. Na sisi kama Simba najua lazima usajili ufanyike, na natambua kama viongozi watakuwa wameingia msituni muda mrefu, maana sio usajili kwa sababu dirisha imefunguliwa. Mimi ninavyoelewa klabu inayojitambua inaanza usajili mapema. Kwa mfano pale tunaposhiriki tournament za Kiafrika, pale tunaona wachezaji wazuri. Kwa hiyo pale mwalimu anaweza akawatonya tu viongozi, bwana, hii timu fulani tulocheza nao mchezaji huu, endeleeni kumfuatilia ili ikifika stage ya dirisha la usajili kama vipi ni tumtumieni yule tumchukue. Kwa hivyo mimi sina shaka kwanza swala la usajili. Mimi naamini klabu yangu itasajili, watakuja wachezaji wazuri, manake hata msimu huu tumesajili wachezaji wengi wageni. Hakuna hata mwana Simba aloamini Simba inaweza kufika hata finali ya Confederation na kuja kupigania ubingwa siku ya mwisho. Maana ubingwa huu tumeupoteza mechi ya mwisho. Tena ni dakika 45 za mechi ya mwisho ndio inakuja kuamua hatima ya ubingwa wa nchi hii.
Wanasema wachezaji walikuwa wanadai posho.
Hilo sina uhakika nalo sana, ila natambua Simba huwa wachezaji wanapewa bonus mbalimbali kwenye michezo mbalimbali, ni kawaida yao, sio mpaka hiyo mechi ya debi. Na kama hilo lipo, pia wao viongozi wanaweza wakatoka hadharani kulitolea ufafanuzi ili likaondoa hiyo minong'ono, pengine ndio inachochea zaidi sintofahamu kwa watu na kuwafanya watu wazidi kupaniki na kuleta kama vurugu fulani kwa wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club.
Tumalize na hili, rais wa kamati ya roho mbaya, wewe unachoomba au mahitaji yako kwa viongozi wa Simba kwa kipindi hiki, achana na ambao wanataka mwenyekiti aondoke au mwenyekiti akiondoka aondoke na bodi yake nzima. Wewe kama rais wa kamati ya roho mbaya, una lipi la kushauri uongozi wako au mnahitaji nini hasa ili Simba ifike katika mafanikio?
Mimi kwa ushauri wangu na washauri viongozi wa klabu yangu, hii hali ambayo inaendelea kwa wanachama na mashabiki mbalimbali kuendelea kunungunika kwenye vyombo vya habari sio nzuri, inaweza ikasababisha wao wenyewe washindwe kufanya kazi zao kiufasaha, hasa kipindi hichi cha kusajili, wakashindwa kusajili wachezaji wazuri, wakaja wakajikuta wanadili na mgogoro ambao hauna kichwa wala mbele wala hauna faida yoyote kwenye klabu yetu. Mimi nawaomba wao wakiona kuna namna yoyote ya kuitisha mkutano pengine wa dharura kuwasikiliza ni sawa, au la sivyo wanaona kwa muda huu haitoshi kuitisha huo mkutano wa dharura kuwasikiliza, basi wajitokeze hadharani na kuja kufafanua ufafanuzi wa hoja mbalimbali zinazosemwa na wao. Alafu pili, wakae chini waangalie tulikosea wapi last season, wajirekebishe tuweze kunyanyuka na kusonga mbele. Mimi naona hayo ndo vitu muhimu ambavyo vya kuangalia kwa wakati huu.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.